Kati ya mafullback bora right ambao wanakuja hivi karibuni kwa kiasi kubwa kulingana na ule utashi ambao amekuwa nao Mwenda, na mwenyewe ni moja kati ya mchezaji ambao ameitwa, mazungumzo yamekuwepo kwa kiasi kubwa. Kwa nini Baleke hajaitwa? Kwa nini Israel Patrick Mwenda hajaitwa? Japokuwa Mwenda ametambulishwa jana. Kwa hiyo unaona kwamba kuna ukakasi kwa kiasi kikubwa kuweza kusema kwamba Young Africans inawezekana wameangalia kwa kina zaidi kutowaita wachezaji kama hao. Lakini kabla sijaendelea niweze kupitisha kwenye kikosi ambacho kimeitwa kuelekea mchezo wa TP Mazembe dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao utapigwa tarehe 14 mwezi wa 12 2024 pale Kongo. Je, Young Africans watapata nafasi ya kuweza kushinda katika huo mchezo? Ni neno au ni jambo au ni siku ya kuendelea kusubiri. Inabidi uwe na subira kwa kiasi kikubwa kama Young Africans wanaweza wakatoboa au waweza wakatoboa, kwa sababu tunafahamu kwamba Mazembe ni moja kati ya timu ambayo imekuwa sumbufu kwa kiasi kubwa. Mazembe ni timu ambayo imekuwa na utashi kwa kiasi kubwa. Mazembe ni timu ambayo inashika nafasi ya pili barani Afrika inalingana na Zamalek kuwa mabingwa mara tano wa CAF Champions League. Je, siku ya tarehe 14 ambao watakuwa nyumbani watatoboa au hawatatoboa? Je, Dar es Salaam Young Africans ule udominant ambao walionyesha msimu uliopita 2022-2023 kuweza kupata ushindi home and away, watatoboa au hawatatoboa? Endelea kundondoshea jumbe yako mtazamaji wa Uhondo TV. Tupo live YouTube, unatokea wapi? Lakini maoni yako ni yapi kuelekea mchezo wa Dar es Salaam Young Africans ambao watakuwa wanakaribishwa na TP Englebert Mazembe kutokea pale Congo DR. Lakini pia Elie Mpanzu ambaye alikuwa anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba rasmi sasa utaenda kusikia maneno ya afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally. Niweze kupitisha kwenye kikosi ambacho kimeitwa kuelekea TP Englebert Mazembe kuweza kuwakabili hawa wenzetu kutokea pale Lubumbashi Kongo. Tuweze kujua tathmini ya kikosi ambacho kimeitwa. Je, wachezaji ambao wameitwa watapata nafasi ya kuweza kuiwakilisha bendera ya timu ya taifa ya Tanzania? Kwa sababu Dar es Salaam Young Africans tunafahamu kwamba ni timu ambayo inatokea katika ukanda wa Afrika Mashariki, na hapa Tanzania au katika ardhi ya Tanzania ni timu pekee ambayo tunaweza tukasema kwamba inashiriki kwenye michuano ya kimataifa ambayo tunasema kwamba ni CAF Champions League, kwa sababu wekundu wa Msimbazi Simba wanashiriki kwenye michuano ya CAF Confederation League Cup. Lakini wachezaji ambao wameitwa niweze kukupitisha chapchap mtazamaji wa Uhondo TV. Tukianza kwenye eneo la goalkeepers au eneo la goalkeeping, yupo Mtukazi Diala ambaye ameweza kuitwa Djigui Diarra, moja kati ya goalkeeper ambaye amekuwa kwenye mwendelezo screen protector. Lakini yupo Komen, yupo na Abutwalib Msheli, au ni magolikipa watatu ambao wameweza kuitwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuelekea mchezo wao dhidi ya TP Englebert Mazembe. Lakini defenders au wale walinzi, yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, El Capitano, unaweza ukasema hivyo. Lakini yupo Dickson Job, moja kati ya mtu ambaye amekuwa na mwendelezo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kila mtu anafahamu ubora wa Dickson Job. Lakini yupo Ibrahim Bacca, mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kikubwa, unaweza kumuita kwamba kitasa askari huyu Koplo Ibrahim Amadi Baka. Lakini yupo Attohoula Yao Kouassi, miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa kwenye the best consistency anaiba kwa kiasi kikubwa. Lakini yupo Nixon Kibabage, pia yupo Kibwana Shomari, mchezaji ambaye watu wengi wanatamani hata siku moja aweze kuonesha uwezo wake kwa kile kitu ambacho amekuwa nacho, lakini kwa ule mwendelezo ambao amekuwa nao. Yupo Chadrack Boka, huyu ndo anaweza akawa kama mwalimu au engine ya kuweza kuwaongoza wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans kujua kwamba maeneo yepi ambapo wanaweza kafikia au wachezaji wepi ambao wanaweza wakawakabili TP Englebert Mazembe. Lakini midfielders au wachezaji ambao asilimia kubwa wanacheza katika eneo la katikati ambao tunasema kwamba ni viungo wazuiaji, lakini pia kwenye viungo washambuliaji, kwa sababu kuna typical defensive midfielder, lakini pia kuna attacking midfielder. Yupo Alidi Aucho kutokea pale Kampala Entebbe, yupo katika eneo la katikati, lakini pia yupo Mudathir Yahya Abbas, yupo Jonas Gerald Mkude, yupo Duke Abuya, yupo Maxi Mpia Nzengeli, yupo Dennis Nkane, yupo Shua Boy, unaweza ukamuita Bakari Salum Shua Boy, yupo Fadi Musa, kijana ambaye mchezo uliopita dhidi ya TP Englebert Mazembe 2023 aliweza kuwafungia Dar es Salaam Young Africans goli moja. Lakini yupo Shehani, mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kikubwa.
Pia Pacome Zouzoua, yupo Chama Clatous kwa kiasi kikubwa mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, yupo Stephane Aziz Ki mchezaji na mwenyewe ambaye kila mtu anafahamu ubora wa Aziz Ki ambao amekuwa nao. Lakini kwenye eneo la forwards yupo Kennedy Musonda, yupo Clement Mzize, yuko pia Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye watu wengi wanasema kwamba alianza akiwa kwenye virus, lakini this time around mchezaji ambaye aonekani kwamba anaweza akawasaidia Dar es Salaam Young Africans, au ndo wachezaji pekee ambao wameweza kuitwa kuweza kuikabili au kukabili kikosi cha Tout Puissant Englebert Mazembe, mchezo ambao unapigwa tarehe 14 mwezi wa 12 2024. Lakini watu wamekuwa wanajaribu kuzungumza kwa kiasi kikubwa kwenye mitandao ya kijamii, maybe kwenye vijuo vya kidigitali, sehemu mbalimbali, kwa nini hawa wachezaji wameachwa, kwa nini hawa hawajaachwa. Hicho ndo kitu ambacho inabidi tukiangazie kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama mtu kama Jean Othos Baleke ameweza kuachwa, naweza nikasema kwamba ni sehemu maybe ya maandalizi kwa timu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu almost wachezaji watatu ambao wamewachukua, tunaweza tukasema kwamba ni sehemu kubwa ya kuweza kuwa na fikra zaidi kufikia kwamba kama Baleke ameachwa, lakini kwenye eneo la ushambuliaji wana mtu kama Prince Mpumelelo Dube, wana mtu kama wana Clement Mzize, wapo akina Kennedy Musonda ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwa Othos Baleke kuachwa, naweza nikasema kwamba ni sehemu maybe ya technical bench wameona kwamba maybe I deserve kwenda na team, lakini ukitaja miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kubwa, wachezaji ambao wana uwezo, basi utamtaja mtu kama Jean Othos Baleke, kwa sababu Baleke kila mtu anafahamu ubora ambao amekuwa nao, Baleke anafahamu mwendelezo ambao anakuwa nao, lakini Baleke pia ni mchezaji ambaye watu wengi wanatamani zile mbinu ambazo anakuwa anazitumia ndani ya kiwanja. Ni mchezaji ambaye anaweza akaiofa timu kwa kiasi kikubwa, lakini Baleke anajua namna gani ambavyo anaweza akawa na ubunifu kwenye maeneo ya uwanja, kwa sababu unaona hata ile of experience ambayo amekuwa nayo kwenye mchuano wa kimataifa. Unazungumzia CAF Champions League, lakini unazungumzia CAF Confederation League Cup ambayo tunasema kwamba ni kombe la shirikisho barani Afrika, lakini CAF Champions League ambayo tunasema kwamba ni kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo bado unamwona Baleke ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa au angemshawishi mwalimu, au ukitaja miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na uzoefu au of experience kwenye michuano ya kimataifa, basi Jean Othos Baleke ni moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa na huo mwendelezo, kwa sababu Baleke kipindi yupo Simba hakuna mtu ambaye alikuwa na doubt naye, kwa sababu tulikuwa tunamuona namna ambavyo alikuwa anajaribu kucheza, kwa sababu tunasema kwamba mpira wa mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa wazi, is a open games, ni mchezo ambao unaonekana, mchezo ambao kila mtu anaushuhudia, mchezo ambao watu wengi wanajaribu kuona madhaifu ambayo mchezaji anayaonesha au wanajaribu kuonesha maybe utimamu uko wapi kwa kiasi kikubwa. Lakini ukinitajia in terms of numbers za Baleke, unaweza ukasema kwamba ni sehemu moja au sehemu kubwa ambayo imemshawishi mwalimu kutomuita Baleke, kwa sababu tayari ameshaona kwenye eneo la forwards una mtu kama Dube, una mtu kama Dube ambaye yupo, una mtu kama Clement Mzize, lakini una mtu kama Kennedy Musonda. Lakini ukija kwenye eneo la attacking midfielders au viungo wa juu, una mtu kama Pacome, una Maxi Mpia Nzengeli, una mtu kama Stephane Aziz Ki, una mtu kama Chama. Kwa hiyo it means ni kama kishawishi kikubwa ambacho kimempelekea mtu kama Silamovic kujua kwamba mchezaji yupi ambaye anaweza akapata nafasi ya kwanza na anaweza akaonesha ule udominant kwa kiasi kubwa kuweza kuisaidia timu iweze kupata matokeo. Lakini ukiangalia kwenye issue nzima ya mbinu, Baleke ni mchezaji ambaye angesafiri na timu, kwa sababu ukitaja miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea pale Kongo, kwa sababu Young Africans wameenda Kongo na tunafahamu kwamba TP Mazembe ni timu ambayo au ni moja kati ya timu ambayo inatokea pale Kongo. Kwa hiyo kama Mazembe wanatokea Kongo, basi kuna wale wachezaji ambao wanaweza kutumika kama engine ya team au wachezaji ambao wanaweza akawa na ile over experience kutambua ligi ya Kongo kwamba ni ligi ambayo inachezwa kwenye maeneo yapi, lakini kutambua kwamba ligi ya Kongo inaweza ikawa miongoni mwa ligi ambao ni tashi, ligi ambayo ni ngumu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama unamwacha mtu kama Jean Othos Baleke, basi inakutengenezea nafasi kubwa yule mpinzani ambaye unakutana naye, yani kama TP Mazembe wanakuwa wanafurahishwa na kile Kitu ambacho maybe Dar es Salaam Young Africans wameweza kumwacha mtu kama Baleke, wanawapeleka wachezaji wengine. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa na yenyewe sehemu kubwa ya kuweza kuwashawishi TP Mazembe kuweza kupambana kuhusia kwa kiasi kubwa, kujua namna gani ambavyo wanaweza wakatumia madhaifu ya wapinzani kwa kiasi kikubwa. Lakini ukiangalia mtu kama Prince Mpumelelo Dube, siwezi kuwa na doubt kwa kiasi kubwa, kwa sababu Dube ni mchezaji ambaye watu wengi wamekuwa wanafahamu ule ubora ambao amekuwa nao, lakini this time around tunaweza tukasema kwamba ni transition period au kipindi cha mpito, kwa sababu watu wengi walikuwa hawategemei kwamba Dube anaweza akawaangusha, lakini namna ambavyo ameanza ligi ambayo tunasema ni NBC Premier League, bado muone kwamba ni Dube yule ambao watu wengi walikuwa wanadhani kwamba anaweza akawalipa. Lakini mpira wa mchezo wa miguu kuna maeneo ambao unaweza ukafeli, kwa sababu Young Africans ni timu ambao kila mtu anafahamu kwamba ni timu ambayo ina wachezaji ambao yani tunasema kila maeneo wana timu ambayo ina uwezo mkubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye eneo la goalkeeping kuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Unamtaja mtu kama Abutwalib Mshery, unamtaja mtu kama Komen, lakini angalia mtu kama Diarra, Djigui Diarra, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, mchezaji ambaye anafahamu namna gani ambavyo anaweza akatumia madhaifu ya timu pinzani kuweza kutumia ile tunasema kiufundi ni 11 outfield player, kwa sababu ukimwangalia Diarra asilimia kubwa anakuwa anajaribu kuisogeza timu, kwa sababu kwanza kwenye eneo la goalkeeping wana kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akapanga wale walinzi. Tunasema kwamba Dar es Salaam Young Africans wana center defenders, wale walinzi wa kati. Unamzungumzia mtu kama Ibrahim Bacca, unamzungumzia mtu kama Dickson Job, unamzungumzia mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto kapitano. Lakini ukiachana kwenye hilo eneo, basi unakuja kwenye eneo la fullback, kwa sababu Young Africans imetengeneza mpaka kwenye eneo la fullback. Ukimzungumzia left fullback, utamzungumzia mtu kama Chadrack Boka ambaye na mwenyewe anatokea pale Kongo, inaweza ikawa kama engine ya kumshawishi mwalimu Sela Movi kuweza kumwanzisha katika huo mchezo. Lakini unamzungumzia mtu kama Nickson Kibabage na mwenyewe ambaye anakuja kwa kiasi kikubwa. Ukienda kwenye eneo la right fullback una mtu kama Atola Yao Kouassi, lakini angalia mtu kama Kibwana Shomari ambaye ana uwezo mkubwa, lakini pia Dickson Job whatever za kisa anaweza akaanza kwenye hiyo eneo kwa sababu ni position ambayo anaweza akaikava kwa kiasi kikubwa. Lakini ukija kwenye eneo la mbele pale ambao tunasema kwamba ni eneo la midfielders ambao ni progressive kwenye lugha za kiufundi, unaona kuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, a lot of talents, wanaweza kafikia kitu kikubwa na kuweza kutengeneza zile diagonal pass, lakini penetration pass, kwa sababu unavyomzungumzia mtu kama Aucho, kila mtu anafahamu ubora wa Aucho ambao amekuwa nao. Na ukiangalia kwenye ile list ya wachezaji ambao wameitwa, Aucho ni moja kati ya mchezaji ambaye anahusika kwenye hiyo eneo. Lakini ukiachana na Aucho, una mtu kama Duke Abuya. Duke Abuya tunafahamu ule ubora ambao amekuwa nao, mwendelezo ambao amekuwa nao. Unaangalia Duke Abuya na Aucho ni wachezaji ambao wana character tofauti, lakini namna ambavyo anacheza Duke Abuya na Aucho unaona kwamba utofauti upo, kwa sababu Aucho asilimia kubwa mwenyewe amezoea kucheza eneo la chini akiwa anamsubiria maybe kama ni Mudathir Yahya, kwa sababu Mudathir Yahya ana uwezo wa kucheza as a holding midfielder. Kazi moja ya holding midfielder, cha kwanza ana uwezo wa kucheza namba 6, yani kwa mfano anaweza akakava ile nafasi, kwa mfano kama Aucho hayupo injury au whatever the case, amepata majeraha au amepata card, Mudathir Abbas anaweza akaja akacheza namba 6, lakini Duke Abuya pia yupo. Lakini Mudathir Abbas kwa mfano akiwa anacheza na Khalid Aucho kwenye issue nzima ya midfielder kwenye eneo la katikati, unaona kwamba asilimia kubwa wanakuwa wanajaribu kutengeneza ile the best partnership kwenye eneo la progressive, kwenye eneo la katikati, kwa sababu Aucho tunafahamu ni mchezaji ambaye anaweza akapiga diagonal pass, lakini anaweza akapiga penetration pass, ambavyo kwenye mpira wa miguu tunasema kwamba penetration pass inaweza ikawa kama sehemu kubwa ya kuishawishi team kuweza kuonesha dominant kwa kiasi kubwa, kwa sababu tunafahamu kwamba kila kiwanja kina maeneo matatu, yani kila timu inakuwa na sehemu tatu ya kuweza kutumia kama sehemu ya kuweza kupata ushindi. Kuna issue nzima ya build up transition kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, ambao goalkeeper anakuwa anajua namna gani ambavyo anaweza akatengeneza nafasi. Lakini ukiachana kwenye eneo la goalkeeping, kuna eneo la progressive, ambao kwenye eneo la progressive inabidi communication iwepo na sio ile ambayo tumezoea kwamba ni miscommunication. Kama ni Aucho anajaribu kuwasiliana na mtu maybe Mudathir Abbas, kwa sababu Aucho anakuwa anatumika kama typical defensive midfielder, yule kiungo wa chini.
Lakini Mudathir Yahya basi anakuwa anatumika kama holding midfielder kwa sababu Aucho akibaki kwenye ile eneo la chini au kiungo wa chini, akishuka chini kuweza kupokea mpira na kupiga mpira na kuwazuia wale walinzi wa Dar es Salaam Young Africans akina Ibrahim Bacca na Dickson Job, unakuwa na mtu mwingine ambaye anaiofa timu ambao ni Mudathir Abbas, ambao Mudathir Abbas mwenyewe kazi yake ni kurani kutoka namba 6 akienda mpaka namba 8, na kutoka namba 8 anaenda kuiofa timu kwenye eneo la inside 4 namba 10, ambapo hapo inside 4 namba 10 kuna viungo washambuliaji attacking midfielders. Unamzungumzia mtu kama Pacome, unamzungumzia mtu kama Chama, unamzungumzia mtu kama Stefan Aziz Ki, unamzungumzia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, ambao hao ni viungo washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa. Ukianza kutaja sifa ya kila kiungo unaona kwamba ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, kwa sababu ukimzungumzia mtu kama Stefan Aziz Ki ni mchezaji ambaye anaweza akapiga pasi, ni mchezaji ambaye anaweza akapiga mashuti ya mbali, ni mchezaji ambaye anaweza akadribble, ni mchezaji ambaye anaweza akashika mpira akaangalia mchezaji yupi ambaye yupo kwenye position, clear position, na kuweza kutumia ile nafasi na kuweza kunufaika na ule mpira. Lakini the same ukimwangalia mtu kama Pacome Zouzoua, hakuna mtu ambaye afahamu ubora wa Pacome Zouzoua, kwa sababu Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye ni msumbufu kwenye maeneo pembezoni mwa kiwanja, kwa sababu akishika mpira anajua namna gani ambavyo anaweza akadribble mpira, lakini anajua namna gani ambavyo anaweza akamwangalia mchezaji upi yupo kwenye position ile natural position. Lakini Maxi Mpia Nzengeli pia kwenye maeneo ya flanks ni mchezaji ambaye amekuwa msumbufu. Kila mtu anafahamu ubora wa Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu hakuna mtu ambaye afahamu ubora wa Maxi Mpia Nzengeli. Na kitu kikubwa ambacho kinamshawishi Cyril Ramovic kuweza kumwanzisha maybe mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu amepita pale Manyema, anaijua ligi ya Kongo jinsi ilivyo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao anawafahamu ndani ya Tupu Sengere Mazembe au TP Mazembe kutokea pale DR la Kongo, lakini pia Shedrack Kiboka ambaye anatokea pale Kongo. Lakini ukiangalia kwenye eneo lingine ni kwenye eneo la focal point, ambapo kwenye eneo la focal point una wachezaji kama Prince Mpumelelo Dube, una mtu kama Junior Baleke ameachwa, una mtu kama Prince Mpumelelo Dube, una mchezaji kama Clement Mzize, Clementino, una Kennedy Musonda, a lot of talents ambao wana experience. Kwa hiyo bado unaiona Dar es Salaam Young Africans inaweza ikawa miongoni mwa timu ambayo inaweza ikaonyesha competitive kwa kiasi kubwa, kwa sababu kitu ambacho kinanipa off kwa Tupu Sengere Mazembe, ukijaribu kuangalia mchezo uliopita 2023, kwa sababu kwenye ile hatua ya makundi Young Africans waliweza kuwafunga TP Mazembe home and away. Kwa hiyo na hiyo inaweza kuwa moja kati ya sababu ambayo inaweza kuwafanya TP Mazembe kuweza kuhusika kwa kiasi kubwa au kuweza kupambana kwa kiasi kubwa. Lakini kitu ambacho kinanipa off ni ujio wa kocha mpya Siramovic, kwa sababu bado mashindano hayatambui kwa kiasi kikubwa. Simaanishi kwamba Siramovic ni kocha wa kawaida, hapana, it is big no. Ni kocha ambaye ana profile kubwa, ni kocha ambaye ana CV kubwa, lakini inabidi uangalie kwamba haya mashindano ya CAF Champions League yatakuwa ni mashindano mageni. Lakini Siramovic haiwezi kawa sababu kubwa, japokuwa ni off. Kama ni off, off yangu ipo pale, maybe bado hajajua timu ipi ambayo anaweza kucompete nayo. Na ndio maana kwenye mpira wa miguu kuna technical director, kuna video analyst, na Dar es Salaam Young Africans katika hayo maeneo wamefanikiwa. Ukijaribu kuangalia kwenye issue nzima ya technical director, wana mtu kama Abdi Mwalini ambaye ni kocha wa zamani wa KMC, Azam, lakini pia sasa hivi ni technical director wa Dar es Salaam Young Africans. Anajua namna gani ambavyo anaweza akamshawishi Siramovic kujua mazingira kwa kiasi kikubwa, kwa sababu anakuwa kama mwalimu wake kwenye issue nzima ya uzoefu, kwa sababu technical director asilimia kubwa anakuwa anajua vitu vingi kuliko mwalimu. Lakini Mazembe na wenyewe kuwazungumza kwa kidogo, ni timu ambayo imekuwa na ushawishi, inapenda sana kuchezea mpira, lakini hata mwalimu alionao unaweza ukasema kwamba inaweza ikawa kama sababu ya kuwashawishi waweze kuhusika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo overall unaona kama ni game ambayo itakuwa ya kupishana, bado naiona Dar es Salaam Young Africans inaweza ikacompete kwa kiasi kubwa, lakini ukijaribu kuangalia kwenye prediction kwa kikosi ambacho wamekiita, no doubt ni kikosi ambacho kina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wachezaji ambao wanajua namna gani ambavyo wanaweza kutumia nafasi ambazo wakizipata na kuweza kuisaidia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini cha kwanza kitu ambacho naweza nikawashauri ni kucheza ile basic modern football, lakini kujua kujitambua, ule ujitambuzi tunasema kwamba interplane of footballer, yani ujitambuzi wa mchezaji. Na hicho ndio kitu ambacho asilimia kubwa watu wengi tunakuwa tunakizungumza kwamba inaweza ikawa kama sehemu kubwa ya kuishawishi au kumshawishi mwalimu kwamba wachezaji wapi ambao wanaweza kaanza kwa kiasi kikubwa, wachezaji ambao wanaipambania thamani ya timu husika, wachezaji ambao wanaonyesha ubora kwa kiasi hicho, wachezaji ambao ukijaribu kuangalia kwenye pembezoni mwa kiwanja wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo overall unaona kama ni game ambayo itakuwa ya kupishana kwa kiasi kubwa. Kabla.